Sikilizeni sasa, mimi mwalimu mkuu. Gauni la kwanza ni sare ya shule. Ni nini? Sare ya shule. Gauni la pili ni joho la mahafali. Ni nini? Joho la mahafali. Gauni la tatu ni gauni la harusi. Ni nini? Gauni la harusi. Gauni la nne ni maternity dress. Ni nini? Maternity dress. Gauni la kwanza sare ya shule. Gauni la pili joho la mahafali. Gauni la tatu gauni la harusi. Gauni la nne maternity dress. Haya, mtihani. Gauni la kwanza ni nini? Sare ya shule. Gauni la pili? Joho la mahafali. Gauni la tatu? Joho la harusi. Gauni la nne? Maternity dress. Sasa ili kuepuka na mimba za utotoni na kujiepusha kuingia katika ngono ambazo zitakusababisha baadaye upate ujauzito na au upate maambukizi ya saratani ya mlango wa kizazi. Mwanaume akikufuata mwambie niache nisome. Utamwambiaje? Niache nisome. Mwanaume atakaye kufuata mwenye malengo ya kufanya na wewe ngono, utamwambiaje? Niache nisome. Akisema nataka kukununulia lotion, unamwambiaje? Niache nisome. Alikwambia atakupa lift ya bodaboda, unamwambiaje? Niache nisome. Alikwambia atakununulia chips, unamwambiaje? Niache nisome. Alikwambia nakununulia skin tight, unamwambiaje?